Na sasa tuendelee kuangazia yale ambayo tumekuandalia msikilizaji. Bajeti ya Tanzania iliyowasilishwa hapo jana haijataja waziwazi kiasi kilichotengwa kwa ajili ya kukabiliana na janga la korona. Awali nilizungumza na waziri wa fedha wa Tanzania Mwigulu Nchemba kuangazia baadhi ya maeneo ya bajeti hiyo.
Ukiondoa mapendekezo ya wizara, lakini bajeti hiyo ina nyongeza ya karibu trilioni 2 ambazo zinataka ziongezewe kwenye nyongeza ya bajeti za kisekta zinazotekeleza miradi ya barabara za vijijini ambazo ni tatizo kubwa kwa wananchi, maji ambayo ni tatizo kubwa kwa wananchi, afya ambayo ni tatizo kubwa kwa wananchi, pamoja na elimu ambayo ni tatizo kubwa kwa wananchi.
Katika bajeti uliyosoma jana haikuonyesha fungu lolote la fedha la kukabiliana na ugonjwa wa korona. Pengine kama serikali imejipanga vipi kukabiliana na janga la korona kama ambavyo ulimwengu mzima unafanya hivyo wakati huu?
Na kwenye bajeti niliyosoma nimetaja kuwa tuko kwenye mazungumzo na mfuko na IMF wa dola milioni 571 ambayo ni takriban trilioni 1.2 hivi. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa, ni kiwango kikubwa kweli kweli ambacho tunalenga kukielekeza kwenye vita hiyo, na mazungumzo yameshafikia hatua kubwa kwa kuelekea kukubaliana kwenye namna ya kushughulikia jambo hilo. Lakini ikitokea hapa kutokea makubaliano, tunapanga kuweka nyongeza ya fedha inayoelekea kwenye eneo hilo la afya, ambapo naamini panapo na uhitaji wa nyongeza ya bajeti, na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu kwenye hilo suala la kiafya.
Na hivi sasa kuna mdororo wa uchumi na Tanzania inaonyesha kabisa pato la taifa kushuka kutoka asilimia 7 hivi mpaka 4.8. Hamuoni kwamba ongezeko la kodi hasa kwenye upande wa mafuta kama vile petroli na dizeli, kodi kwenye laini za simu pamoja na ongezeko la kodi kwenye miamala kutapelekea wananchi kuwa katika hali ngumu ya kiuchumi zaidi?
Tumefanya tathmini ya kiuchumi ya kitaalamu kabisa kwamba maeneo ambayo yanahusu uzalishaji ambayo ni direct production tuyape unafuu ili kuchochea uzalishaji, lakini maeneo ambayo ni consumption na consumption ambazo ziko na ile kanuni ya kutokuathirika kwa haraka kwa badiliko lolote la bei, consumption ambayo ni inelastic, tumeona ni maeneo ambayo tunaweza tukayagusa, alafu tukatumia mzunguko ule ule kwenda kuchochea production maeneo mengine. Hicho ndicho tulichokifanya. Kwa mfano tumeona kama barabara ni mbovu, kuna baadhi ya maeneo magari hayatakwenda kabisa kwenda kuchukua bidhaa ambako kuna surplus, kupeleka kwenye deficit, yani kutoka kwenye maeneo ambako kuna ziada alafu tupeleke kwenye maeneo ambayo hayana. Kama barabara ni mbaya, magari hayawezi kwenda kuchukua, maana yake tutakuwa tunawafanya wale ambao hawana bidhaa waendelee kutokuwa na bidhaa na wale ambao wana bidhaa wasipate soko la bidhaa. Kwa hiyo tukaona tuongeze mafuta ili magari yafike maeneo kokote kwa ajili ya kubalance uchumi. Unaweza ukaona hicho kwamba ni kichocheo kingine. Lakini pia tumeona utaratibu wa watu kununua maji. Inawezekana hujazungukia maeneo mengi. Kuna maeneo ambako maji kwanza hata usalama wake haujulikani, lakini anauza 100, 1,000, 500, 2,000. Sasa unaweza ukaona kwa dumu moja au kwa ndoo moja. Sasa ukienda kwenye ngazi za familia za vijijini ambazo zina watu wengi, maisha yao yanakuwa na gharama kubwa sana kuliko gharama hii inayoweza kudhania tunawapa kupitia kukusanya kodi ili tuwapatie maji.
Ni waziri wa fedha wa Tanzania Mwigulu Nchemba akiangazia bajeti ya Tanzania aliyowasilisha hiyo jana. Msikilizaji, hapo jana nchi tatu za Afrika Mashariki ziliwasilisha bajeti zake za mwaka 2021 2022. Sasa ni nafasi yake mwenzangu Leonard Mubali kukujia na ule mjadala wetu wa hii leo.
Asante sana Martha Saranga. Na sasa moja kwa moja twende katika mjadala wa siku ya leo, ambapo hapo jana Kenya, Tanzania na Uganda zimewasilisha bajeti zao kwa mwaka wa fedha wa 2020 2021 kwa pamoja. Waziri wa fedha wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba aliwasilisha bajeti ya trilioni 36.33, ambapo waziri wa Kenya Ukur Yatani aliwasilisha bajeti ya shilingi za Kenya trilioni 3.66, na waziri wa mipango Amos Lugoloobi kutoka kule Uganda, yeye aliwasilisha bajeti ambayo kwa shilingi za Uganda ni shilingi trilioni 44.7. Katika mjadala leo tunauliza, je, bajeti hizi zilizowasilishwa kwa nchi tatu hapo jana zinamlenga kwa kiasi gani mwananchi wa kawaida? Na kujadili bajeti hizo kutoka kule mjini Nairobi kwa njia ya simu naungana na Dr. Anton Mveyange, mkurugenzi mtendaji wa shirika linalojishughulisha na utafiti wa sera za umma na kijamii na utawala PASGIL, lenye makao yake makuu jijini Nairobi, Kenya. Na kutoka nchini Tanzania ninaye Profesa Kitojo Wetengere, mchambuzi wa masuala ya uchumi kutoka chuo cha diplomasia. Karibuni sana.
Asante sana.
Bajeti hizi ni kwa kiasi gani inamgusa mwananchi wa kawaida, Dr. Anton?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda nitoe tu tathmini ya haraka haraka. Ukiangalia hii budget ina chungu na ina tamu.
Naam.
Ina maeneo ambayo inagusa ni mazuri, ina maeneo ambayo inagusa ambayo kidogo yanauma kwa wananchi. Labda tuzungumzie kwa haraka haraka bajeti ya Tanzania.
Naam.
Ukiangalia kwa ujumla hii bajeti inalenga kusaidia mwananchi kwa maana ya uchumi mkuu. Ukiangalia serikali imejikita zaidi kwenye masuala ya afya, elimu, maji na miundombinu, lakini ukienda ndani zaidi utagundua kwamba kuna maeneo ambapo kodi zimeongezwa kwa wachimbaji wadogo wadogo, kuna maeneo kwa wakulima ambazo nazo ndio chungu hizo. Sehemu moja kuna uchungu, sehemu nyingine. Ukija kwa serikali ya Kenya kwa mfano, kwa haraka haraka ukiangalia jinsi ambavyo bajeti yao imelenga katika mipango ya maendeleo, wamejikita zaidi kwenye maeneo mengi. Kwa mfano sehemu kubwa ya bajeti yao inaweka zaidi kwenye masuala ya miundombinu na uwekezaji, ikifuatiwa na masuala ya usalama kwa ajili ya usalama na ukuaji wa uchumi wa nchi, pia kwenye maeneo kama ya elimu. So unaona, na kuna maeneo mbalimbali Kenya, serikali ya Kenya huwa inaita the Big Four.
Nitarejea kwako Dr. Anton, nije kwako Profesa Wetengere Kitojo. Mwenzetu amejaribu kutuonyesha tamu na chungu namna ambavyo anatazama bajeti hizi zilizowasilishwa. Jicho lako la kiuchumi linazitazama vipi, Profesa Wetengere?
Ya, mimi nikiangalia bajeti hasa hii ya Tanzania ninaona kwamba inagusa maeneo manne kwa haraka haraka ambapo nilikuwa natarajia. Inakuza uchumi, inaendeleza ile miradi ya maendeleo, inagusa maisha ya wananchi na kupunguza utegemezi au kujipeleka katika kujitegemea. Sasa ukija kwa wananchi, ambao nafikiri ndio eneo la muhimu zaidi, kwa sababu unaweza kuongelea habari ya kukuza uchumi, lakini bado bajeti haigusi maisha ya wananchi. Kama mwenzangu alivyosema, kuna mahali ambapo unaona ina tamu, lakini kuna mahali ambapo ina chungu. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, tamu ni nyingi zaidi ya chungu, kwa sababu wakati unatarajia kukuza uchumi.